Wakizungumza mbele ya waandishi wa habari, familia hizo tano zimedai kuwa walinunua mashamba hayo kutoka kwa mmoja wa wanafamilia ya marehemu Mwabulambo. Baada ya kifo chake, migogoro ya umiliki ilianza kujitokeza licha ya wao kudai kushinda kesi mahakamani.
Sisi tukachukua jukumu la kwenda kwenye baraza la ardhi la kata. Tulipoenda kule tuliwashinda wale ambao walikuwa wanadai sisi tumeazima, tuliwashinda, wakakata rufaa, kesi karudishwa tena, tukaanze upya, hapo tukawashinda.
Tunamwambia mheshimiwa angalie, atuangalie sisi wanyonge, kwa sababu tunaonewa mashamba yetu. Mwaka wa sita huu wanatusumbua tu, tukienda kumwaga mbegu wanamwaga wao, wanalima.
Tunapoenda kulima yale mashamba wanatuvamia, wanatupiga. Tukipanda mazao yetu wanakuja wanavuruga. Kwa mfano mimi mwaka jana nililima, nilipanda, nilipiga dawa, wakaja wakapiga dawa ya Roundup. Kwa hiyo nilienda polisi, nikapewa RB yangu haijafanya kazi mpaka leo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mpunguti, Ford Mwakababu, ameeleza namna wanavyofahamu mgogoro huo na hatua walizozichukua katika ngazi ya kijiji, huku mkuu wa wilaya ya Kyela Josephine Manase akibainisha juhudi za serikali katika kushughulikia mgogoro huo pamoja na kueleza maamuzi ya mahakama kuhusu mmiliki halali wa mashamba hayo kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa.
Kilichoamuliwa na mahakama, kama hujaridhika uendelee kukata rufaa, lakini sio kutumia njia nyingine.
Onekana ni la ukoo, na yule aliyeuza wenyewe anasema hakuwa na mamlaka ya kuuza, lakini aliuza. Na kwenye zile dokumenti za mauziano, maana tulienda mbali hadi kuwaita wenyeviti wa vijiji, dokumenti za mauziano wanaonekana kabisa hawa, kuna wengine huku ambao wanasema wao hawakushirikishwa, wanaonekana wamesaini kwenye mahati ile ya mauziano, lakini walipokuja hapa kwangu wakaikana ile hati ya mauziano, lakini mahakama ilishajiridhisha kwamba wale ni wamiliki halali wa ile.
Juhudi za kuzungumza na mmoja wa familia ya Mwabulambo zimefanikiwa, ambapo Nehemia James, msimamizi wa mirathi, ameweka wazi msimamo wa familia hiyo kuhusu mgogoro unaoendelea.
Hiyo wale kama wana haki wanaweza wakaenda kumshtaki Ambele huyo huyo ambaye taka mmoja yule, wanaweza kwenda kumshtaki kwenye baraza la ardhi kwamba sisi tulinunua kwa ndugu yako mashamba ni haya, gharama zetu ni hizi na vielelezo vya kununua ni hivi na hivi na hivi. Hapo sasa ndo kutakuwa na kesi sasa ya ardhi hiyo ambayo sasa ndo inaongelewa. Lakini kama sio hivyo, kwa kuwa ni mashamba yetu na sisi tuna haya mashamba tunasimamia kulingana na urithi, hayo sisi ni mashamba yetu na tunaendelea kuyatumia.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.